Madam, imeshakuwa tatizo kubwa sana. Mike ananiambia tusipomwongezea mshahara ataondoka, ataenda kwa One. Na kama unavyojua saizi Lisa na Angel wameshanunuliwa na One na wanalipwa pesa nzuri tu, na najua One anafanya yote ili tu kutudidimiza, na hamna kingine, kutudidimiza tu.
Wewe achana nao. Wacha waende tu. Ila Mike nitampigia simu, nitaongea naye.
Kingine madam, vitisho vimezidi. Yaani One ananigasi, ananisumbua, inanipelekea mpaka mimi nahisi kukata tamaa.
Ukate tamaa kwa ajili ya One. Nenda kamchukulia Arabi. Na kama akiendelea kukusumbua unamfungulia kesi kabisa. Asijione kama yuko juu ya sheria. Sheria zipo na zitamfunga.
Hivi unajua One sasa hivi kawa kichaa. Yaani kawa kichaa, nakula sana unga. It's too much.
Yule ni mtu mzima unajua eh? We mwache hangaike huko, ulimwengu utamfundisha. Haya, na hao wafanyakazi walowachukua wanafanya kazi gani?
One kapanga nyumba. Hiyo nyumba kaigeuza imekuwa ofisi. Ndiyo, wafanyakazi wake anawalipa mshahara vizuri na wanaenda kazini, lakini sasa wanaishia kunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hamna kinachofanyika. Na One saizi anajitamba, anajigamba, anasema hata chukua wafanyakazi wetu wote, atubakishe mimi na wewe. Does that make sense?
Ana ukichaa. Yaani tayari yule ameshakuwa kichaa kabisa.
Oh, shikamoo Mr. Venus.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Hali yako?
Salama.
Karibu.
Asante.
Naomba unikague kama kuna kitu ambacho nimebeba sicho cha kwangu.
Tresha, mimi na wewe tutaongea baadaye, sawa?
Yes, madam.
And very soon nitakuja ofisini.
Sawa. Niwatakie siku njema.
Sijaona sababu ya wewe kufanya ulichokifanya mbele ya Tresha.
Hey, kelele! Nani asiyejua kinachoendelea? Nchi nzima vyombo vya habari vinatangaza kwamba mimi nimekupiga risasi, na kila ninakopita nanyoshewa vidole kama ni shetani vile, eh? Yaani katika ulimwengu wa sasa hivi ni mtu mmoja tu ndiyo anayenielewa, wengine wananitazama kinafiki tu. Hamna lolote.
Kwa hiyo huyo mtu mmoja tu anayekuelewa ndio wewe unamwona yuko sawa kabisa.
Safi kabisa, yuko sahihi. Halafu mambo yangu na Leila uyaache kama yalivyo. Ndio swala lako la talaka linashughulikiwa, na nyumba ndio hii na kuachia. Nimekuomba ukague, pengine kuna cha kwako nimekichukua kwa makosa, ukichukue.
Mimi sidhani kama nahitaji kukagua sanduku lako. Nakushukuru tu kwa kuwa umekuwa mwelewa. Nikutakie kila laheri mume wangu.
Hey, Rose, sitaki unafiki.
Upi? Unafiki upi? Talaka haijatolewa. Sasa kuna kosa gani mimi kukuita mume wangu? Mungu akipenda tutaonana.
Tena nitafurahi sana tutakapoonana kwa mara nyingine tena, maana hakuna sehemu nyingine Ambayo mimi na wewe tutakapoonana zaidi ya mahakamani. Maana tuna kesi ya talaka na ya mimi kukupiga risasi. Lakini najuta kukuoa.
Yaani wewe unajuta leo? Mimi nilijuta toka muda mrefu sana nilipogundua kuwa ninaishi na jambazi la kutupa. Nilikuwa sina tu cha kufanya.
Rosi, nisikilize kwa makini. Naomba tuachane kwa wema. Ole wako siri za familia zivuje,
Sina muda wa kutoa siri zako.
na sitarudia tena kusema jambo hili.
I love you baby.
I love you more.
Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Me and you is forever.
Forever. Forever.
Leila, huyu ndio Marcus, meneja wako. Nimesikia sauti zenu na mbwa niliye mpeleka kuzimu sasa hivi. Wewe ndiye uliyempiga risasi mke wangu. Sasa nendeni mkaendeleze mahaba kuzimuni. Vipi? Eh?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Leila, uko poa? Eh?
Niko poa. I'm okay. Karibu Venus.
Yeah. Asante.
Safi. Vipi, kuna nini?
Yaani niseme tu kwamba leo ndio nimefukuzwa rasmi kutoka kwenye nyumba niliyojenga mimi mwenyewe kwa jasho langu.
Pole baby. Hamna kilichoharibika. Sawa.
Najiuliza ni nani aliyenishauri nioe? Leila, usicheke. Huu ni upuzi tu ndio unanikosti mwenzako. Sasa unaniambukiza nicheke wewe. Hello.
Hello afande.
Mtuhumiwa wako tumeshamkamata mzee.
Oh, habari njema sana afande. Mmemkamatia wapi?
Tulimtrack, tumemkamata airport akiwa anatokea India.
Ah, good news.
Uje, tunakuhitaji mkuu.
Sawa afande.
Mzee, mbona ofisini ningekuja tu? Kulikuwa na haja gani ya kunileta kituo cha polisi? Umenifanya naonekana kama jambazi sasa mzee.
Unaweza kunieleza namna gani au kujieleza namna gani nisikuite jambazi?
Bosi, mke wangu alikuwa kafikia hatua mbaya sana sana, na nilikuwa nahitaji msaada wa haraka sana bosi, na kwa kipindi hicho sikuona mtu ambaye alikuwa na uharaka huo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kila mfanyakazi atakayekuwa na tatizo la kifamilia kama la kwako afanye kama ulivyofanya? Na unataka kuniambia kwamba nigeuze ofisi yangu iwe taasisi ya charity, sio?
Hapana bosi, sina maana hiyo. Lakini mbona mimi ni mfanyakazi mzuri kwenye kampuni yako na nalipwa mshahara mzuri. Naomba tuangalie namna ya kuliweka sawa ili nakuomba bosi.
Nyamaza wewe. Mshahara wako unaingia mara ngapi ili kufidia? Mara ngapi utaingia kufidia? Na ni bosi wa namna gani au wa aina gani ambaye anaweza kukubali kuendelea kufanya kazi na wewe?
Bosi, lakini unafahamu fika kabisa kwamba nilitumia jitihada zangu kuchangisha michango kwa wenzangu, lakini kwa hali aliyokuwa nayo mke wangu ilikuwa tayari inahitaji uharaka bosi, sikuwa na namna bosi wangu. Nakuomba basi nichangishe tena michango alafu pesa yako itapatikana.
Cosmas. Cosmas. Dola 75,000 unaniambia unachangisha michango. Yaani Cosmas, nimegundua zaidi ya mahesabu huna akili nyingine tena, na mimi nitakufanya fundisho. Mimi sio mtu wa michezo, sio mtu wa kuchezewa mimi. Huyo mke wako akikamilisha matibabu yake na kurudi hapa nchini, atakukuta uko jela na atafanya mapenzi na wanaume huko mitaani. You are so stupid.
Isabela, Isabela, aingia kwenye gari nikupeleke nyumbani.
Usijali poa, wewe nenda, mimi nasubiria dada.
Daladala zote zinageuzia kituo cha nyuma, huku hazifiki. Na ukiangalia huu ni usiku mkali, hiyo hali ya hewa yenyewe hapo unavyoiona, eh? Mvua inaweza kanyesha muda wowote. Isabela, huu ni msaada wa kibinadamu tu ninakupa.
Hivi hili ni gari lako?
Kwa nini umeuliza? Sifanani kuwa na gari au?
Hamna, mimi nimeuliza tu. Na hiyo Bible ni ya kwako?
Yes, hiyo ni ya kwangu. Inaonyesha uko vizuri sana kwenye sheria, si ndio?
Kwa nini?
Maswali yako yako tricky sana.
Yaani kivipi?
Unaniuliza maswali na kujibu, lakini sijui ni kwa sababu gani unaniuliza.
Yaani naona gari liko kimya sana. Hivi gari lako halina redio?
Redio ipo, ila huwa nazima nikiwa nimepakiza watu. Watu wengi hawapendi muziki yangu.
Ni ya kiuni sana, sio?
Mimi sisikilizi kabisa muziki ya kiuni. Na huwezi kabisa kusikia muziki wa kiuni kwenye gari yangu.
Sasa kwa nini unasema nyimbo zako watu hawazipendi?
Almost mimi nasikiliza gospel, hasa zile worship songs. So, na unajua worship songs ni za taratibu na nini. Watu wengi wanasema eti wakisikiliza zinawapa hisia za msiba. So ndio maana huwa nasikiliza mimi mwenyewe nyumbani. Vipi, nikuwekee au?
Hapana. Kama ni za hisia sana mimi naomba usiniwekee.
Kwa nini umefanya hivyo Rose?
Yeye ndo amesababisha mimi kufanya hivyo. Mtu unamwambia kabisa aliyefanya tukio ni nani, lakini bado anakataa, anasema eti ni bifu. Sasa alitaka mimi nifanyeje kama sio kumtaja yeye?
Hata hiyo haikuwa sababu sahihi ya kumtaja Venance.
Mambo mengine yanakera sana Madam Pete. Hujui tu ni kwa sababu hajakukuta.
Hasira za nini kwenye uhalisia wa jambo?
Hujui tu. Ni rahisi sana wewe kuona nimekosea, lakini hujui ni uchungu gani ambao nimepata mimi ambaye nimekosewa. Saa nyingine mimi naona kama Venus anafanya vitu vya makusudi kabisa. Nahisi kama Leila amemwambia kila kitu, lakini yeye tu nadhani ameamua kuchukua upande wa Leila.
Kwa nini una gesi? Nadhani. Kwa nini udhani kwenye mambo ya uhalisia? Rose, wewe ni mwanamke strong, mwenye maamuzi timamu na kila wakati uko sahihi kwenye maamuzi yako. Mbona saizi unaanza kuniogopesha? Au hilo shambulio ndio limekufikisha hapo? Rose, wewe unajua rafiki yangu wa karibu sana, na ukikosea huwa ninakwambia kwa hilo umekosea. Venance ni mumeo na Leila ni mwanamke aliyeingilia ndoa yako. Ulichotakiwa wewe ni kumtaja Leila na kuacha vyombo vya usalama vifanye kazi yako, sio kujenga chuki na kumwingiza mume wako kwenye hatia kama hiyo, eti kwa sababu tu ya chuki yako wewe na Leila. Najua mume wako ni binadamu, aliona huo ugomvi wako na Leila akahisi huenda utamsingizia Leila. Sasa wewe umemwingiza mume wako kwenye hatia mbaya, umemkosea sana mumeo.
Sasa mimi nifanyeje? Nishauri.
Kwa sababu kesi haijaenda mahakamani, nenda kwa askari kaseme aliyekupiga risasi ni Leila. Afu ache mahakama ifanye kazi yake.
Unajua Venus ana wanasheria wengi sana, tena wazuri, na ana pesa za kutosha za kuwalipa ili wamtetee Leila. Sasa kama tutakosa vidhibiti vya kutosha vya kumuonyesha kwamba Leila ana hatia, unadhani itakuwaje? Hawa wanasheria wa Venus watashinda tu dhidi yangu.
Najua kuna wanasheria wakandamizaji, lakini wewe uwe kwenye mstari wako na mimi nitakuwa nyuma yako. Lakini ukianza kusema sema uongo wa kukomoana, sina hata hilo goti la kukuombea.
Karibu.
Asante. Shikamoo mzee.
Marhaba. Umesema unaitwa nani tena?
Felista mzee.
Aha, Felista.
Ndiyo.
Sasa naomba kwanza nikuonye kitu kimoja. Watu wamesha nifanyia sana masihala kuhusu kunipa ushahidi. Sasa kama we ni mmojawapo, basi nikwambie kuanzia sasa na kuendelea hautakuwa salama mama yangu. Alafu pesa zako hautadhulumiwa. Haya, naomba unipatie.
Huyu ni nani? Mbona ananiangalia sana?
Ni mlinzi wangu, wala usiwe na shaka naye. Usiwe na shaka, ondoa shaka.
Nimeua Marcus.
What?
Nimempiga risasi Rose.
Rose? Rose yupi?
Rose Marcus.
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia.